Na nisingependa huu mjadala uendelee. Na in fact kama nilivyokuambieni, sikuwa nataka nijibu yeye, nilitaka ku clarify swala la kwamba mimi eti nazuia mchakato wa afisa habari wa Yanga. Hii ya Ally Kamwe nimeiweka kwa sababu yeye ndo source wa kufanya hao walioandika. Manake unajua wameihusisha kwamba yani wao kwa tafsiri yao kwamba kwa nini Ali kasema jana au juzi wakati hilo jambo limetokea Januari, ni kwamba wanamhusisha labda kuja Yanga, mimi namzuia. Ndio tafsiri ukiona. Simzuii Ali. Kwanza leo nataka kuambia kitu. Wallahi mtu asiyekujua kweli akuthamini. Pamoja na yote haya, nilivyoingia Yanga nikawa mimi nimebaki na Hassan Bumbuli. Nikasema nahitaji mtu mwingine tusaidiane hapa. Nahitaji mtu tusaidiane kwenye idara yangu. Kama viongozi wa Yanga wakasema sawa. Nani? Wallahi nilimtaja Ally Kamwe. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ilikuwa nadhani tunatoka kucheza Nigeria ile mechi na Rivers. Viongozi wakanambia fanya subira, huyo uliomchagua fanya subira ili umjue vizuri. Wallahi neno hayo alisema, anaweza aka cross check kwa hao viongozi wakubwa wa Yanga yeye mwenyewe. Nilijibu Ally Kamwe, nilikuwa sababu zangu tu basi, kwa sababu nyingine yote basi jina lilinitokea karibu, nikasema yeye. Na kwa kuthibitisha hilo nilimwambia nataka nifanye kazi na wewe, yeye binafsi. Baada ya miezi mitano mtu akuja kutukana hadharani. Achana habari ya Azam, nilimwambia nataka kufanya kazi na yeye Yanga, mimi miezi 9 nyuma. Baada lakini anakuja huyo mtu baadaye anasema wewe mbaya, ili mradi awafurahishe watu wanaonitokana mie. Hatujagombana, hakuna mahali nimekutaja. Unawezaje hata kutoka kupata nguvu ya kumsema wewe mtu? Viongozi wa Yanga bila shaka waliposikia ile clip ya Ali, lazima watakuwa wanasema kuwa uyaone, maana wananiambia mie kiko wapi? Watakuwa wanasema hivyo tu ndani ya moyo wao. Wananiambia tuliza ball. Wewe Yanga mgeni, tulia kwanza uwajue vizuri watu, hapo utatuambia huyu anataka kufanya kazi na huyu. Hatukuwa mimi na Bumbuli tu. Nilikuwa naona kuna gap fulani nahitaji mtu mwingine, na wakati ule Nugaz alikuwa kishaondoka, lazima tulete mtu mwingine atakayeweza kusaidia. Unajua mimi siku hizi siwezi tena kila siku kuongea na waandishi kwenye ma radio. Waandishi lazima kila wakati wajue Yanga leo inaendaje, imesafiri. Sifanyi, na nyinyi mnajua nimeshavuka huko. Hasa lazima tupate hasa kijana. Akili ya kwanza ilidaka. Yeye mwenyewe nishamwambia, viongozi wa Yanga niliwaambia mwaka nyuma. Huyo huyo anatoka public ili afurahishe kikundi cha maana ni waite wahuni, kikundi cha wahuni awafurahishe wapate kuposti mitandaoni matusi against me, unaenda kusema clip ya uongo unatunga. Hao wote sina matatizo nao. Matatizo ni chuki, tunachoyo basi. Hao unawataja, kwa mfano huyu ulimtaja wa kwanza, hatujawahi kukutana. Yaani tulikutana EFM mara moja mara mbili. Mnagombana nini yani? Hatuna mahali tuna connection. Nende nyinyi mfanye utafiti shida yake. Wakati niko Simba, kuanzia niko Simba 2020, chukueni tu kuanzia 2020 mpaka natoka Yanga 2021. Kaangalieni ameandika makala ngapi juu yangu negative. Kama zikipungua 50 najinyonga mimi. Nimetoka Yanga kuja Simba mpaka 2022. Kaandika makala zisipopungua 50 juu yangu mimi najinyonga. Najibu. Sasa utasema ina maana nikuulize swali, mimi sina jema. Sina jema mimi. Kwenye mpira kweli nchi hii mtu anaweza akasema Haji hana jema? Yuko binadamu anaweza akanyanyua kidole chake hivi akasema sina jema kwenye mpira. Kila siku na kwa hiyo hawa watu shida yao kubwa ni chuki, choyo imwapo. Unajua watu wengi anajiangalia yeye, anaona kama yeye ana uwezo. Unajua anaamini ana akili. Hapo yuko sasa mbona Haji? Yaani ananzidi hiki, ni choyo tu. Choyo shekhe, sisi watu wa mjini wengi tunaokaa Dar es Salaam, unajua kwa nini hatuendelei? Tuna roho mbaya. Yaani mtu hamjagombana kwa mfano, unawezaje kuona unamtukana kila siku?
Hamjawahi hata kuna mmoja hata kukutana naye sijawahi katika karia yangu yote, maisha yangu yote. Lakini akiamka kila aina ya jina baya ananipa mie tusi. Sasa utasema nina ugomvi naye gani? Sasa nitalazimisha lazima watu wote wanipende? Kwanza mimi zile wakati mwingine changamoto kama zile nazifurahia, kwa sababu unajua mtu anapokutukana afu umjibu, ukisoma comments wakati mwingine unasema hebu niingie kwenye alichokiandika, 99% ya comments zinamwataki yeye. Sasa si anasema wako wananchi shekhe. Kwa mimi naona raha, kuna wananchi wanaonyesha sa feelings zao, mguse Haji Manara tukutafune. Hawa mimi si kazi ya kuwajibu na wachia wananchi. Mimi siwezi kujibizana na kila mtu kwenye mtandao. Wewe ukinisema vibaya, wewe soma comment zote. Toka ile hali anzia ile hali, soma kila wote walioandika vibaya, soma mule comment zote nimezisoma. Angalia shughuli walioifanya wananchi. Sasa mimi najibu nini tena? Huu nimemjibu kwa sababu nimehisi anataka kunifanya. Unajua mtu akishajua Haji kumbe akikusaidia anaweza kukutangaza, which is very bad kibinadamu. Nawezaje kufanya ushenzi kama huo mimi? Alafu wapi? Nyie waandishi, mimi nitegemea mmoja wenu auza, kwani Haji alikuandika wapi kama kasha kusaidia? Mngemuuliza hilo swali, wapi alikuandika au kusema? Unayo klipu au unayo maandishi? Hamna. Wapi? Nimemfuata inbox, nimeblock kweli. Mimi kukublock ni dakika sekunde tu. Sasa kama unanitukana alafu baadaye unakuwa unanifollow nini? Au unakufollow nini? Au namba yangu unatakiwa uwe nayo nini? Au kitu kikutana unanisalimia ili iwe nini? Mimi sihitaji salamu. Mimi hawa wanaonitukana hivi ananisalimia anaanzaje? Yaani naepuka, ndio maana nakaa nao mbali. Na nashukuru kwenye mchezo Yanga wengi hawaji kwa sababu unasema hii nisije nikafanya tukio. Hebu imagine ushaona mtu kaandika makala mfululizo kama 10, hapo unakutana naye ana kwa ana kwenye corridor. Mimi nafanya mazoezi shekhe, nafyatuka hapa, itakuwaje nikikukuta hapa njiani? Sasa bora uepuke tu kutoenda hata mpirani kwenyewe. Katika vitu ambavyo naviogopa sana duniani ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Tunamuasi Mwenyezi Mungu, lakini tunamtegemea yeye atusamehe. Ili upate msamaha, unaposema astaghfirullah, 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 maka tunamkosea Mwenyezi Mungu, wanadamu hatujakamilika. Mimi kwangu naona ili upate msamaha wa Mwenyezi Mungu ni lazima na wewe uwasamehe wale waliokosea, na sio tu uwasamehe, uwaombe msamaha na wale ambao unaamini uliwakosea. Mimi sina shida kumwambia mtu amsore, sina shida yote, hata kama wengine wanadhani hiyo ni fimbo ya kunichapia, lakini mimi sio shida kwangu. Sasa sina vile vile shida ya kumsamehe alionikosea. Mimi sijawahi ali nitaka kumuonyesha tu hisia zangu kwamba kile ulichonifanyia kwenye group la WhatsApp sio sahihi, lakini sina nongo naye. Ndio maana hujawahi kunisikia nikimtaja popote, hata kwa bahati mbaya sijawahi kumtaja, sijawahi, kwa sababu kwanza ni mdogo. Hata hicho anachodhani kwamba yeye na kikundi cha wenzio wanaamini kwamba yeye ana uwezo nacho sana, anahitaji vile vile apate support ya watu ambao tushafanya hilo jambo. Wewe unakataa, unakubali, unafurahia, unachukia. Kwenye eneo la football spokesman, I'm a giant. Unataka utaki, unaumia, unafurahia. Nilichokifanya, hii kazi ya maafisa habari wa club, wasemaji wa club, zamani ilikuwa ni takataka tu. Nani alikuwa anazungumzia afisa habari? Watu walikuwa wanashindana kuhusu kutaka afisa habari. Sio kuona kazi tu ya kawaida. Tena hawa hawa wanaoitaka sasa hivi walikuwa wanaandika ushawahi kuona Madrid na msemaji Tanzania tu, mambo ya Kitanzania Tanzania. Leo kazi ile kila mtu anaitaka. Sawa, imekuwa nzuri kazi ya afisa habari mpaka mnatukana watu. Kuna kazi tumeifanya ku brand hiyo spokesperson au spokesman. Heshima hii tunaopata, kuna kazi kubwa tumefanya.
Huwezi kudharau wala huwezi kupuuza kazi tuliyofanya kwenye mpira. Utataka usitake. Msitegemee tukifa ndo mwanze kuandika makala zenu za ovyo ovyo za kusifia sifia. Kuna kazi kwenye football nchi tumeifanya. Tumebrand kazi ya mpira, tumefanya promotion, tumefanya spokesman wa football sasa hivi awe ni mtu muhimu katika tasnia ya mpira. Mlikuwa mnaandika, ushaona msemaji wa Barcelona wewe? Sasa hivi msemaji wa Barcelona yupo eh? Sasa hivi yupo msemaji wa Manchester. Mbona hamna? Mbona mnaitaka? Mbona mnaigombea? Muone, mnaona, unajua makampuni watakuja kwa kila msemaji, kwa aje anafaidi sana eh? Haya bwana, asante.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.